Hii ni IDAWA Media, karibu tuangazie dondoo kutoka katika vita vya Israel pamoja na Palestina. Idadi ya vifo kwenye shambulizi la Israeli kwenye hospitali Ahli inakadiriwa watu zaidi ya 800 wamefariki dunia kutokana na shambulio linalodaiwa kufanywa na Israel, tuhuma ambazo Israel yenyewe imezikana. Jeshi la Israel limetoa taarifa mbili tofauti hapo awali kupitia mtandao wa X ili wataka raia kuondoka kwenye hospitali ya Baptisti Ahli kabla ya shambulizi. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi kupitia BBC amesema kuwa jeshi la Israel halijarusha kombora hilo, na mwanzo wa taarifa alisema husika ni Hamas, baadaye alisema husika wa shambulio hilo ni Islamic Jihad. Ubalozi wa Israel mjini Amman, Jordan umevamiwa na waandamanaji na kuchoma moto, huku maandamano makubwa yakiendelea kwenye miji ya Tunis na Ramallah, Jerusalem na miji kadhaa ya Kiarabu. Oman, Saudi Arabia, Qatar pamoja na Uturuki zimesema kuwa shambulizi kwenye hospitali hiyo ni uhalifu mkubwa wa kivita. Hata hivyo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Israel imewataka raia wake kuondoka haraka nchini Uturuki baada ya Ankara kulani shambulizi kwenye hospitali Ahli. Maelfu ya watu wamejitokeza barabarani nje ya ubalozi mdogo wa Israel mjini Istanbul kupinga mauaji ya Palestina zaidi ya 500 katika shambulizi la anga la Israeli. Urusi na Umoja wa Falme za Kiarabu zimeomba mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa baada ya shambulio la hospitali ya Gaza. Vikosi vya Israeli kwenye mpaka wake na Lebanon vimeongezwa baada ya shambulizi la hospitali kwa hofu kuwa Hezbollah wana kila dalili kujibu shambulizi hilo linalodaiwa kufanya na Israel. Na huu ni muhtasari wa matukio ya hivi punde asubuhi ya leo. Ikulu ya White House inapinga maswali kuhusu kufutwa kwa ziara ya rais wa Marekani Joe Biden Jordan wakati akiendelea na safari yake nchini Israel. Maandamano ya moja kwa moja yameibuka katika miji kadhaa mikuu katika eneo la Mashariki ya Kati na kaskazini mwa Afrika, baadhi wakiwa na mabango na vikosi vya usalama. Volker Turk, kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu, anaungana na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kulani shambulizi dhidi ya hospitali ya Al Ahli huko Gaza na kusema ni ukatili. Urusi inapendekeza kuongezwa kwa lawama za shambulizi la hospitali ya Al Ahli katika azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linaloandaliwa na Brazil. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch linasema mashambulizi dhidi ya hospitali ya Gaza yalikuwa ya kutisha zaidi ya maneno na kutoa wito kwa viongozi wa dunia kuzuia ukatili mkubwa zaidi huko Gaza. Balozi wa Palestina katika Umoja wa Mataifa Riyad Mansour anaishutumu Israel kwa kufanya shambulizi hospitalini, akimtaja waziri mkuu wa nchi hiyo Netanyahu kama mwongo kwa kupendekeza vinginevyo. Endelea kufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii na tovuti ya IDAWA Media kwa update mbalimbali kuhusiana na mzozo ama vita hii ya Israel pamoja na Palestina.